Dulla, unazidi kung'aa na timu lako linazidi kung'aa.
Nimefurahi sana mwanangu.
Huu ni kama msimu wa tatu hivi unatumbuiza katika mafanikio ya Young Africans. Unazungumziaje?
Ni kitu kizuri na nashukuru namna ambavyo wametambua uwepo wangu.
Sauti imekauka baada ya kuwa una
Mwanangu da noma, alikuwa naimba, alikuwa anashangilia, nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa hiyo lazima iwe hivi. Ila uzuri mbele sina show, kwa hiyo sio vibaya.
Sawa, msimu huu kitu gani kilikuwa kinakupa hofu pengine mnaweza mkakipoteza?
Mwanangu, unazungumzia msimu huu au finali?
Msimu huu yes.
Si ndio?
Final, yes.
Finali ilikuwa ngumu kiukweli, hamna mtu ambaye hajaona hilo. Tukisema tuweke ushabiki sana mbele kuliko ukweli, tutakuwa naongopa. Ilikuwa ni chupu chupu tulikosa kombe. Lakini nashukuru Mungu tumeweza kupata matokeo hivyo, ila Azam ametusumbua kiukweli.
Mara mbili anawasumbua kwenye ligi, alikupasua hapa leo amekupa tabu.
Ndio nasema Azam huwa anatutikisa tikisa, yani sio kama labda ni noma no, ila anatutikisa tikisa.
Baada ya mafanikio nyuma ulikuwa ukitoa nyimbo kwa ajili ya Yanga. Tutarajie kuna ngoma nyingine?
Ngoma zipo na nyingi tu. Yani kama juzi tulikuwa tunatengeneza nyimbo ya Yanga, lakini ndio hivyo tena mashow yanaingiliana na nini. Lakini tunawasiliana mara nyingi na Ally Kamwe, hizo processes zipo za kutengeneza nyimbo nyingi na sio moja.
Mafanikio ambayo anataja Yanga, ukiambiwa umtaje mtu mmoja tu ambaye anachangia, unaweza kumtaja nani?
Mafanikio?
Ambayo wanayapata Yanga, yanayoendelea ndani ya Yanga. Ukiambiwa utaje mtu mmoja tu unaweza kumtaja nani?
Mimi kwa upande wangu bwana nitamtaja Engineer Hersi. Naomba niongeze mwingine na ndugu yangu pale Ally Kamwe, Alwatani, ndugu zangu wengi wengi ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango wao mkubwa tu.
Watani zenu wamepotea. Unahisi msimu ujao watawasumbua ama mtaendelea kung'aa?
Nani?
Watani zenu Simba.
Yaani umeitaja ndo nimekumbuka kama kuna timu inaitwa Simba.
Ina maana ulisahau.
Hivi Simba ipo?
Ipo ndo nakuuliza, unahisi msimu ujao itawasumbua au nyinyi mtaendelea kung'aa tena?
Yaani bado ipo timu nini inacheza kama kawaida?
Ndio.
Mwanangu kiukweli nisikudanganye, sikumbuki chochote kuhusu Simba. Hapo hapo nitajia ndio nimekumbuka kuna timu inaitwa Simba. Ila kiukweli akilini mwangu hilo halipo.
Kwamba
Ninachokikumbuka Simba ni yule msemaji wao tu. Basi ana confidence sana yule tu.
lakini timu inamwangusha.
Yapo maneno yake hayaletagi matokeo, lakini nataka niongee na Ally Kamwe kama kuna uwezekano, lakini mimi nitatoa kiasi kidogo, Engineer Hersi atatoa kiasi kidogo, Ally Kamwe anatoa kiasi kidogo, na kama kuna wadau wawili watatu wa Yanga tutajichanga tumuongeze yule bwana, kwa sababu ana ushawishi, lakini watu ambao anafanyia huo ushawishi wanamuangusha. Kwa Ally Kamwe akiwa anaongea, Ahmed Ally anaongezea kidogo, anachombeza chombeza, kwa tu power inazidi kuwa kubwa.
Yaani Ahmed Ally ana kitu ila kule aliko hawezi kufika mbali.
Yaani Ahmed Ally kiukweli ana kitu, sio waongo, ila upande alokuwepo kiukweli hauendani, kwa sababu ana maneno yake kwamba ukiwachanganya wasemaji uwachanganye kwenye blender hauwezi kufikia ubora wangu. Akikuchapa hiyo mzee, lazima uone sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi binafsi natuma ombi kwa uongozi wa Yanga, sawa, tunamhitaji yule Ahmed Ally aje hapa awe msaidizi wa Ally Kamwe, aje kupata raha.
Aje kupata raha na yeye.
Yule mzee anakonda, ana clip yake moja, simu yangu imezima. Hii simu ya Ally Kamwe nilikuwa nayo na siwezi kumpa sababu yuko maji tayari. Yule bwana kuna clip moja hivi kiukweli mpaka machozi alinilenga. Akawa anaulizwa, bwana vipi msimu huu imekuwaje? Ulitegemea hiki kitu? Anasema tumepoteza kila kitu. Hapo alipomaliza tumepoteza kila kitu, kuna kinanda kimoja cha Kichina kikatumbukizwa pale, wewe unakijuaga kile. Kinasikitisha. Nilimwonea huruma sana ndugu yangu, nikampigia nikamwambia Ahmed, una wakati mgumu sana.
Alikujibu nini?
Akaniambia Dulla niache, siko sawa. Nachompendea Ahmed, Ahmed Ally hata wafungiwa goli 80. Yule bwana hajawahi kuishiwa cha kuongea. Ndio maana mimi namtaka kwa Yanga.
Asante.
Atatufaa kwenye kipindi cha hali ngumu. Kipindi ambacho Ally Kamwe hawezi kuongea, tushachezea labda. Kwa hiyo tunampeleka. Jamaa anajua sana kuwapa watu faraja, ni noma sana.
Asante sana.
Haina noma kaka.